Hello guys, tukumbukane kwa maombi. Na leo nilikuwa nawasha gasi nikalipukiwa na gasi, but I'm okay. Japokuwa maumivu ni mengi sana kwa uso, uso wangu umeharibika, manake umepiga uso kwa mara moja au kazima hapo, lakini namshukuru Mungu niko mzima na na imani uponyaji utaendelea kukuwa nami. Nyayo tu wapendwa, tuombeane.
Hello guys, mko aje? Mimi niko poa. Huyo msichana ni besti yangu, amechomeka na gas. Mimi nilikuwa nataka kuwapatia ushauri moja. Hata mimi ndio wakati nimekutana na hiyo video ndio nikakumbuka kile kilinipata mwaka jana. Guys, kuna vitu tunafaa tuwe tunajilinda kwa hizi nyumba zenye tuko. Asasa gas. Kuna wakati mmoja shushu wangu aliniambia nifungue hiyo gas nipeleke. Kulikuwa na zile masherehe masherehe zao, na unajua vile magasi inakuanga mingi kubwa kubwa, majiko inakuanga kubwa. Sasa akaniambia nitoe hiyo gas nje. Kulikuwa na moja ilikuwa imemaliza kupika, kulikuwa na ingine ilikuwa haijamaliza kupika ingine. Sasa mimi sasa wakati mi nikajua shushu asha zima. So unaona pale kwa ile kitu yake ya kuweka pale, kuna vile unazima ndio unatoa ile kitu ile nini juu ya kuweka. We, wadau, kuna vitu zingine si za kuchezea, zingine ni za kuchezea. Yaani mimi sikujua kama shosho hajafunga, mi nilitoa kama iko wazi. We, alafu hapa kando kulikuwa na gasi ingine, si ilikuwa inawaka sasa. Sasa ile moto ilikuwa kule ikakuja na huko kwangu. Bahati nzuri huyu shosho ni kama sijui ni nini ilimguza, hata sijui taweli alitoa wapi. Kulikuwa na taweli moja nafikiri alikuwa amekuja ashikie sufuria. Sasa wakati alikuja ashikie sufuria, hiyo taweli akafunika nayo ile gasi mara moja, akafunika ikazima. Na nilisikia kama uvuke uvuke. Unaona huyu msichana vile yuko uso. Nilisikia kama uvuke uvuke huyu hivi. Nilisikia kama uvuke uvuke hivi. Kwa hivyo guys, huyu anaomba maombi. Tumuombee sana, tumuombee, tumuombee. Vitu zingine zinatokea wapendwa, zinatokea. Zinatokea. Yaani mimi hata hiyo siku karibu nichomeke. Na hiyo gasi kwa hiyo nyumba ni gasi mbili. Niambie ningechomeka kiasi gani? Guys, kuna vitu tunafaa tukue kwa hatari nazo. Yaani tuchukue tahadhari na hizi vitu. Usiwahi kufungua gesi hata kama umezoea kwa saa hii. Usiwahi kutoa ile kitu ya juu kabla hujaizima pale chini. Mimi nasema kwa mtungi wa gasi. Sisemi kwa ile ingine, nasema kwa mtungi ile ya gasi ile unaweka ndio inaenda kwa jiko kubwa ya kupika. Hiyo hiyo, mi nilisikia tu kama upepo. Nikasikia tu moto. Shosho akachukua hiyo taweli akaizima pa, akaipiga hivi na akazima huku kwingine kukakaa hivyo. Lakini kama sio hivyo, tungechomekea hapo ndani. Guys, tukue careful. Tukue careful na hizi vitu. Unaona gas na ile pressure cooker, hizo vitu mbili. Pia kuna msichana mwingine last year TikTok nilimuona amechomeka na hiyo pressure cooker hiyo. Amefunga, kumbe yule mwenye alikuwa anapika na yeye hakufunga vizuri. Baadaye kuambiwa nenda ukaangalie chakula. Karibu tu afike, bahati nzuri tu. Yaani Mungu ndio anatulindanga. Mungu ndio huwa anatulinda. Bahati nzuri akifika karibu hivi ikalipuka, lakini alimwagikiwa na chakula kidogo kidogo, hakuumia sana. Kwa hivyo guys, ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu, tahadhari hiyo kutoa gas kama hujaifunga utoe, kwa sababu bado huwa inatoa hewa, bado huwa iko na hiyo hewa yake. Alafu iwe kando kuna jiko inawaka. Mimi hiyo siku niliona tu kifo hivi na macho. Bahati nzuri Mungu ananipenda. Yaani Mungu ni kama alituma tu malaika. Ndio niliwaambia tukaeni kwa maombi. Ukikaa omba, ukikaa omba.
Sasa kitu cha muhimu ni tuombeane. Hebu tujaribu, ukipita tu kwa hii video ukiona, tamka tu amen kwa hiyo comment hapo. Weka tu amen kwa comment, weka amen kwa comment, umwambie tu Mungu amlinde, yaani uponyaji wa haraka. Hakuna mtu upenda, huwa inatokea tu, lakini mtakie uponyaji wa haraka. Mungu amsaidie, Mungu amponye, Mungu amponye kabisa. Tukiwa huku tunaishi na malaika, tunaishi na ulinzi wa Roho Mtakatifu. Mwanadamu hawezi kukulinda, lakini Mungu aliye juu mbinguni anaweza kukulinda mahali huko. Pengine kuna kitu fulani ilikuwa inataka kutokea kubwa, na Mungu akaweka kizuizi, ukakosa hata kupata madhara yoyote. Kwa hivyo guys, tukae kwa magoti tuombeane. Mimi nilikuwa tu nataka kusema hivyo, manake nimeona hii video ya huyu nikakumbuka hiyo siku, na ni kweli hizi vitu zinalipukanga. Na unajua tena watu wengi hawatumii kiberiti ya mshale, tuseme ati hiyo kiberiti ya mshale ndio imelipua, wengi wanatumia ile gas. Kwa hivyo guys, tukue careful nafsi zetu, tulinde miili yetu. Wacha Mungu atupatie hekima, atupatie maarifa, atupatie ulinzi wa kipekee. Ulinzi ndio tunaomba. Ndio mimi niliwaambia kila mtu aombee mwenzake. Ombea mwenzako na Mungu akubariki. Kwa hivyo guys, tuombeane, subscribe, like, comment, share, comment tu pale Mungu amponye. Kama utakutana tu na hii video utaview, hebu jaribu tu umwambie tu Mungu amponye. Ukishamwombea, hiyo ombi yako inaweza kuzuia chochote kisitendeke kwenu nyumbani. Hiyo ombi yako inaweza kuombea, inaweza kufanya nafsi ya Mungu ikaokoka, nafsi ya mtu ukapata yani nafsi ya mtu ikapona. Kwa hivyo yani tuombeane, tuombeane, tukaeni kwa maombi. Hii ni tukae kwa maombi guys, mi sina mengi, lakini maombi peke yake. Subscribe, like, comment, support guys. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awazidishie. Unapowatch video zangu, Mungu akubariki sana.